Sisi tumejitahidi kupata wachezaji wazuri ambao tunaamini watatusaidia.
Umesema hivi Singida wamekuwa watulivu sana katika swala la zima la usajili. Hamna pesa nyingi sana. Na unadhani
Kwa sababu sisi ni timu ndogo. Kwa nini tujifarague? Si timu ndogo.
mbona unajificha sana? Sisi tunatazama Singida yupo kimataifa na hata kama msimu kwa kimataifa tunahesabia kama vile top 4 kwa hapa Tanzania.
Kwa hiyo unataka mimi niseme tumesajili mchezaji ambaye akija umeme wa TANESCO unakatika.
Anadaka hadi mawazo.
Wanataka sisi tuanze kusajili, tuseme tumesajili mchezaji ambaye amedaka mpaka matone ya mvua.
Unataka sema yuko mchezaji ambaye anadaka mawazo. Ni kwamba ukienda kuangalia
Unawaza tu kwamba hata kufunga na daka mawazo.
kwenye stress unadaka.
Sisi tumesajili wachezaji ambao watatusaidia kwenye malengo ambayo tuko nayo, tutashindana. Na katika eneo la usajili obviously Singida tumesha prove zaidi ya mara moja kwamba tunajua kufanya usajili mzuri. Kitu ambacho sisi kimetushtua baada ya kufanya tathmini yetu, tumegundua timu za ligi kuu nyingi zimetuona Singida kama mawakala wao. Yaani sasa hivi kuna timu hazisajili mpaka zione Singida imesajili nani. Au saa nyingine wanavizia vizia, msimu umeenda mwishoni miezi 6 wanakuja kuanza kutaka wachezaji. Kwa hiyo yaani unaona si kama sasa mawakala.
Yaani kama nyie mawakala
Lakini mawakala wazuri.
wa baadhi ya wachezaji.
Na si bahati mbaya. Moja ya vitu ambavyo tunajivunia sana, tuna jicho zuri la kutambua wachezaji wa maana. Na ndiyo maana sasa hivi Singida Black Stars huu msimu wa 2025 kila timu ya ligi kuu unayojua wewe itakuwa na mchezaji kutoka Singida Black Stars.
Eh? Ni hapo.
Msimu wa 2025 26, kwa sababu timu zimeshatuona Singida mawakala wao, tunajua wachezaji wazuri nao wanaponea humo humo. Ukitazama kwa tathmini 2025 26 kila timu ya ligi kuu ina mchezaji kutoka Singida Black Stars.
Mawakala mmetumika vizuri.
Yanga iwamo, Simba amo, Azam amo,
Sasa
mpaka Mtibwa. Lakini yote ni kwa sababu Singida Black Stars ni timu ambayo imeshajipambanua. Ukiachana na kufanya ushindani, pia ni timu ambayo inajua kufanya biashara ya wachezaji, na ndio timu pekee msimu uliopita na mpaka dakika inavyozungumza tumeuza wachezaji kwenye masoko makubwa ya mpira duniani kwa gharama kubwa, na wametusaidia kupata fedha ambayo inatuwezesha kuendesha mambo yetu. Kwa sisi kwenye eneo la biashara tuko vizuri sana, si ndani, tumesha prove ndani na tumeshaanza kuprove na nje. Sasa kilichobaki sasa hivi ni kwanza labda kutoa somo na darasa, na watu wasione aibu. Watu wasione aibu. Waje Singida, watakutana na uongozi wa klabu. Yuko CEO wetu Jonathan Kasano, yupo katibu mkuu Omari Kaya, watu wa mpira sana hapa. Ukiangalia kuna mwenyekiti wetu Ibrahim Mirambo, mzee wa mtu wa mpira sana. Tuna viongozi, mwanzo nilitangulia kusema, tuna viongozi wenye experience na uelewa mkubwa sana na mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo sisi hilo tunajivunia na hatutaona aibu kusema kwa sababu ni kweli. Ila tunatamani timu tunapoipa mchezaji aidha kwa kumuuzia au kwa mkopo au bure
makubaliano. Mnakauliano makubaliano maalum.
makubaliano yoyote yale, wasione aibu.
Maalum.
Kuna mchezaji mimi kila siku Ahmed ananisumbua. Kila siku Ahmed lazima nisumbue. Nyie wakati mmetupa sisi Soa bure, mlikuja na mabango mengi, taarifa kwa umma. Kama haitoshi, kwa kila siku asubuhi una post kuwakumbusha wana Simba kwamba huyu ni mchezaji mmetupa. Mbona nyie kuna mchezaji mmewapa sehemu bure hamsemi? Lakini sasa hiyo ananinanga nayo, lakini kwa sababu tumeamua usajili wetu tutautangaza kwa namna fulani, tusubiri. Ila yupo mchezaji ambaye tumemtoa kwenda sehemu si bure, ila kwa makubaliano
Unajua kuna makubaliano.
kwa makubaliano maalum.
Makubaliano tuwaweze.
Sasa Ahmed amenikalia kooni. Na siku ambayo tutaanza kutambulisha wachezaji wetu, basi nikipata fursa ya kusema nitasema kidogo.
Makubaliano.
Sasa mimi raha yangu pia ni watu wajue kwamba huyu yuko pale kwa mkopo, huyu yuko pale tumefanya biashara, huyu yuko pale bure. Mimi hiyo ndo raha yangu. Yaani mimi katika kitu ambacho kinanipa raha ni kuweka taarifa kwa uwazi.
Bure.
Kwa maslahi ya Singida Black Stars na maslahi ya wale ambao kabisa.
Soko. Masaza, tumezungumzia swala zima la uchezaji, la wachezaji. Unaamini kwa upande wa sajili hivi kuna kitu ambacho kinafanyikaga ndani ya sajili, mchezaji anaachwa timu A Tuseme kwa hizi timu mbili. Sasa hizi tunazungumzia timu nne ambazo ni top 4 kwa upande wa Tanzania. Lakini kwa upande ukiangalia Simba Yanga, unaamini mchezaji kutoka klabu Simba Yanga kuja hizi klabu nyingine akafanya vizuri na akapata nafasi kama alipotoka?
Mchezaji kutoka Simba
Anapoacha Simba au Yanga akaenda Simba, yani akatoka klabu hizi top 4 tuseme, akaenda Simba au Yanga, Azam na Singida, pata thamani na ule uwezo aliokuwa anauonyesha katika klabu.
kwamba anaweza kufanya vizuri? Yeah, inawezekana kabisa. Wapo wachezaji ambao wametoka Singida wakaenda timu nyingine wamefanya vizuri. Nitakupa mifano. Ernest Malonga alitoka Singida akaenda Coastal Union akawafunga Simba, wanatamani kumsajili. Hiyo sijasema. Lakini alirudi pia Singida akafanya vizuri. Morris Chuku tulimtoa Tabora kwa mkopo akafanya vizuri, amerudi Singida. Wapo wengi. Sasa hivi tumemtoa, tuache muda wake bado, lakini mimi naamini kabisa mchezaji anaweza akatoka timu hizi akaenda sehemu nyingine akawasaidia, na wengine wamekuwa wakifanikiwa wanarudi tena au wanapata madili makubwa. Yupo mchezaji ambaye sisi tulimsajili japo hakucheza, lakini wapo wawili. Selemani Mwalimu alitoka Singida, tulimpeleka kituo cha kazi Fountain Gate, akapata dili Wydad Casablanca. Sasa hivi
Unajua chini ya carpet.
sijasema mimi.
Hujasema lakini chini ya carpet.
Yupo dogo mmoja anaitwa Sabri Kondo, tulimsajili kutoka Zanzibar, hakucheza Singida, tulimpeleka pale Coastal Union, sasa hivi yuko Sweden. Inawezekana kabisa, labda kwa wachezaji ambao walishafanya kazi muda mrefu kama wakina Morrison, walicheza Simba, walicheza Yanga, ameenda Ken Gold ameishusha daraja. Hizo nazo zimo. Si kwa Ulaya.
Nikazia sana.
Hii
Alipotoka
inaweza ikatokea bahati mbaya.
bahati mbaya. Ajali kazini
Lakini mara nyingi wachezaji wapo wakina Beno Kakolanya amecheza vilabu vikubwa, amekuja anasaidia timu nyingine za chini huko ya wakina Aishi ya wengi.
haishi.
Kwani Aishi ametoka ameenda timu ndogo?
Yaani bado anazunguka. Sidhani kama hajaenda timu ndogo. Sasa usinichomeshe. Mbona wanichomesha?
Wewe Zaka si ndugu yako kabisa.
Unachomesha. Mimi sisema timu ndogo. Yaani
Inategemea na timu project yake ikoje. Mchezaji anaweza akatoka hizi timu za top 4 akaenda hata KMC akafanya vizuri. Inatokea. Ni project. Timu ikiwa serious, mchezaji anaweza akaonyesha mchango wake kwa sababu ya, lakini inaweza ikatokea mchezaji mkubwa akaenda timu ambayo haiko serious, ukashangaa inashuka daraja.
Kuna timu kwa ligi kuu haziko serious na ushindani. Sasa tena hivi walikuwa na serious.
Sasa Ken Gold walikuwa na serious gani? Walikuwa na serious kwa sababu Ken Gold walikuwa na wachezaji, sisi wenyewe tumesikitika, tumewapa mchezaji pale mzuri sana Ken Gold.
Walikuja kutambulisha wachezaji
Ken Gold tumewapa Zawadi Mauya. Nani hajui ubora wa Zawadi Mauya? Mchezaji mzuri, si ndio? Imeshuka daraja. Hawakuwa serious. Walikuwa na Morrison, Zawadi Mauya, wana yule nani yule Selebwenzi. Si ndio?
alitoka
Ni wachezaji wabaya. Kwa nini timu imeshuka daraja? Seriousness.
kujipanga, walikuja kujipanga mwenyewe.
Lakini mimi ninachoamini walijifunza. Next time wakipanda ligi kuu wataishi kama timu ya ligi kuu. Timu ambayo mimi nilikuwa naona ipo ligi kuu lakini inaishi bado ina mentality ya championship ni Ken Gold, labda kwa sababu ya ugeni. Lakini haina maana kwamba mchezaji akienda kule anakuwa anashindwa kusaidia, hapana. Ni project ilivyo basi.